Ujambo na karibu tena. Bado tunaendelea kuangalia sheria za kuandika ukubwa na udogo. Tushaangalia sheria ya kwanza na sheria ya pili. Kwa sasa tuangalie sheria ya tatu. Sheria ya tatu usemaje? Nomino zinazoanza kwa herufi ma, ma na hufuatwa na wa. Kwa ujumla nazungumzia mwa, udondoshwa, udondosha na kuchukua herufi chi. Kwa hivyo nomino hizi zinazoanza kwa herufi ma na hufuatwa na wa, kwa ujumla nazungumzia kuhusu mwa, udondosha herufi hizo kisha kuchukua herufi ja. Mifano, tuangalie mifano ndio tuweze kuelewa zaidi. Jedwali letu tuwe na nomino, ukubwa na udogo. Kwa mfano nomino mwalimu. Nomino mwalimu, unaona kwamba huanza na mwa, unadondosha. Ukidondosha sehemu inayobaki ni hivyo, lakini tumeambiwa unapachika cha. Sasa itakuwa jalimu. Katika udogo unapachika kiambishi ki nomino ambayo tayari umeandika katika ukubwa. Kwa hivyo itakuwa kijalimu. Kijalimu. Kumbuka sehemu hii ni umoja. Sehemu hiyo ni umoja. Jalimu ukubwa umoja, kijalimu udogo umoja. Je, katika wingi itakuwaje? Nimesema tayari neno ambalo ama nomino ambayo ushaandika tayari katika ukubwa umoja, wingi wake utaongeza ma. Kwa hivyo itakuwa majalimu. Sehemu hii udogo wingi itakuwa vijalimu. Mifano mwingine naweza kuona nomino mwanafunzi. Kwa mfano, mwanafunzi, nikiondoa mwa na kupachika ja itakuwa janafunzi. Hiyo ni katika ukubwa umoja. Katika udogo umoja itakuwa kijana funzi. Kijana funzi. Wingi, imekuwa rahisi sasa. Majana funzi. Hapa itakuwa vijana funzi. Machana funzi ukubwa wingi. Vijana funzi udogo wingi. Labda tunaweza pata mfano mwingine. Labda tuandike mwana kwa mfano. Tukidondoa itakuwa jana. Tupachike ki ndio tuweze kupata udogo kijana. Jana ukubwa umoja, kijana udogo umoja.
Wingi, ukubwa wingi itakuwa majana, vijana. Udogo wingi. Mfano mwingine tunaweza sema mwizi. Tukidondosha mwa tutapaki na jizi. Imekuwa rahisi. Ukubwa umoja chizi, ukubwa wingi majizi. Pachika ki sehemu hii ndio upate udogo umoja kijizi. Wingi udogo wingi vijizi. Hiyo ndiyo sheria ya tatu. Nomino zile zingine ambazo huanza kwa mianzo maalumu kama hivyo utaandika jinsi ambavyo tumeweza. Labda nikupe tu zoezi, jaribu kisha utaniarifu kupitia pale comments ya YouTube. Kwa mfano, andika ukubwa umoja, udogo umoja na ukubwa wingi na udogo wingi. Kwa mfano, mwanajeshi. Kisha utanieleza. Chasa sehemu hii, sehemu hii vile vile, sehemu hii na sehemu hii. Najaribu kusema nini? Andika neno mwanajeshi katika ukubwa umoja, udogo umoja, ukubwa wingi, udogo wingi. Sheria ya nne. Sheria ya nne ipo njiani, maandalizi yanafanywa. Asante kwa muda wako, tutaonana. Kwa heri.